Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena katika mwendelezo sehemu ya pili ya ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya wa Kongo, Jela 351 za Kuzimu, ikiwa ni kitabu kinachoelezea ushuhuda wa kweli na jinsi hasira kali ya Bwana, tufani na dhoruba. Kitabu hiki kimetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiingereza na Mwangaza Paul Kang'ang'a, na mimi msimuliaji wako naitwa Blessed Obed Katunzi. Katika sehemu ya pili tunakwenda kuangazia nafsi zinazokokotwa makanisani. Tuendelee na ushuhuda wetu. Niliendelea kukuambia niliingia katika makanisa mengi, mengine yalikuwa katika kata hiyo. Nilikuwa naingia na kutoka katika hayo makanisa, na katika moja ya kanisa lile nilipoingia nilikuta nafsi zikifa mbele ya mlango wa kanisa. Nafsi hizo zilikuwa zikiyaomba mapepo. Nikaziuliza, mnafanya nini hapa? Zile nafsi ambazo zilikuwa mbele ya kanisa zilinijibu, tuko hapa ili kuzikokota nafsi za watu ziingie katika kanisa hili. Kwa hiyo kazi ya nafsi hizi ilikuwa ni kuvuta watu waje kusali katika kanisa hili. Ina maana nafsi hizi zilikuwa zinatumia roho za watu waliokufa ili kuvuta roho za watu kuja kanisani. Mtu anapokufa wanakuja kuchukua roho yake ili kuifanyia kazi, ili kuvuta watu waweze kuingia katika kusanyiko lao. Ubatizo wa usiku mtoni. Kwa jinsi nilivyokuwa nikitangatanga, nilifika mahali fulani ambapo kuna mto na maji. Hapo niliwakuta wanasiasa wengi sana ambao walikuwa wanaingia katika mto ili kubatizwa. Wale watu walikuwa wakibatizwa kwa imani ambayo iko chini ya kanisa moja ambalo sisi wote tunalijua lina mapadri. Niliwaona mapadri wa dini hiyo wakiwabatiza wanasiasa, na wakasema wale wanasiasa waliokuwa wakipewa mamlaka fulani kwa kupitia ule ubatizo wa mtoni. Ule mto katika nchi yetu ulikuwa unajulikana kuwa ni mto wenye nguvu nyingi. Niliwaona wanasiasa wakubwa katika lile kundi, watu maarufu wanaojulikana, na nilijaribu kuongea nao, lakini hawakuweza kusikia sauti yangu. Hatukuweza kuelewana, kwani kati ya mimi na wao kulikuwa na utengano mkamilifu. Upo mtengano mkubwa kati ya watu waliopo duniani na wale waliotangulia mbele za mauti. Watu waliokufa wanaweza kutuona, lakini watu hai hawawezi kuona wale waliokufa. Waliokufa wanaweza kuzisikia sauti za walio hai, lakini walio hai hawawezi kuzisikia sauti za waliokufa. Tukio la kutisha Kasai. Ndugu yangu, nilipoona jambo hilo nilipatwa na huzuni kubwa na nikatoka mahali hapo nikaelekea katika safari yangu. Nilipokuwa barabarani nilipita sehemu moja inayoitwa Kasai. Hii barabara ya Kasai ni moja ya barabara kubwa zinazoheshimika katika eneo letu. Na nilipofika roundabout niliona kundi la watu waliovaa nusu uchi wakija upande wangu kutokea barabara inayopita chini ya daraja. Watu wale walikuwa nusu uchi kabisa. Yule aliyekuwa mbele yao alikuwa amevaa nguo nyeusi. Kundi lote walikuwa wamebeba vibuyu vilivyojaa damu. Walikuwa wakitembea huku wakitikisa vichwa vyao kwa kusujudia. Nyuma ya kikundi hicho alikuwepo pepo mkubwa aliyekuwa anaburuza watu kama vile anaburuza mbuzi. Mtu huyo alikuwa amefungwa minyororo kwenye shingo yake na huku akivutwa kama mbuzi. Niliona kitendo hicho nilishtuka sana na nikajiuliza, hiki ni nini? Maana kwa maisha ya duniani nilikuwa sijawahi kuona kitu kinachofanana na kitu ninachokishuhudia sasa. Naona vitu vingi. Nikajiuliza. Nikamfuata mwanamke mmoja katika lile kundi nikamuuliza kwa ukali, kwa nini mnakokota wanadamu wenzenu hivyo? Kwa nini mmemfunga mwenzenu minyororo namna hiyo? Wale watu hawakunijibu jambo lolote wala hawakunijali. Waliendelea kuvikumbatia vibuyu vyao vilivyojaa damu, wakitembea huku wakisujudu. Yule mtu aliyekuwa akitembea mbele huku amevaa nguo nyeusi ambaye bila shaka ndiye aliyekuwa ni mkuu wao, aligeuka na kunitazama, kisha akawaambia wenzake, acha neneni naye twenzetuni. Waliendelea na safari yao. Mimi sikutaka kuachana na lile swala la kuona watu wakikokotwa kama mbuzi. Kwa hiyo nikaendelea kuwafuata huku nikiwaambia, hiyo si sawa kabisa. Unawezaje kumkokota mtu kama mnyama? Mwacheni huyu mtu. Hawakunijibu wala hawakujishughulisha na mimi. Wakafika kwenye eneo moja la uwanja wa nyumba moja hivi, ambayo ilikuwa eneo hilo la Kasai. Na walipofika mahali hapo, wakaingia kwenye hicho kiwanja. Katikati ya kiwanja hicho kulikuwa na mti wa maparachichi. Basi wakamchukua yule mtu aliyekuwa wamemfunga kwenye kamba na wakamtundika katika ule mti. Wakaanza kufanya maombi ya kichawi. Walipokuwa wakifanya maombi hayo, mara nikaona sehemu ya chini ya mtu kuanzia kifuani mpaka miguuni iligeuka kuwa mnyama. Baada ya hapo nikaona wanachukua kisu na kumchinja mtu huyo. Kabla mwili wake haujadondoka chini, wale watu waliudaka na kuuvamia huku kila mmoja akivuta mnofu na kula. Hivyo ndivyo wachawi wanavyowatendea watu. Mkisikia mchawi alimla mtu, basi inakuwa hivyo. Kama mchawi ni mpya, ndiyo kwanza amejiunga na uchawi, basi ataambiwa mchinje huyo mbuzi, na yeye ataona kuwa kweli ni mbuzi na atamchinja. Kumbe pengine amemuua baba yake au mama yake. Ndiyo maana mtu mchawi anapomuua mtu kutoka katika familia yake husema walimdanganya. Anasema walimdanganya kwa sababu walimgeuza yule mtu na kumweka muonekano wa mnyama. Huyo mtu kabla ya kuuawa alikuwa akilia huku akiliitia jina la mke wake. Mke wangu, kwa nini unalala? Amka uniokoe. Ona mimi mme wako wamenibeba. Yule mtu alimwamini sana mke wake kuwa ndiye mwenye kumwombea kwa Mungu. Ni vizuri kumpa Yesu maisha yako ili uweze kujisimamia mwenyewe katika maombi. Mke wako anaweza kukuombea ndio, lakini maombi yako binafsi ni muhimu sana. Msilale kama wanyama, ni hatari sana. Tumeshuhudia watu wengi wakilala kwa namna hizo za asubuhi yake hawapati neema ya kuamka. Wanakuwa wamekufa moja kwa moja. Na huo ndio ukweli niliouona kwa huyu baba aliyechinjwa na kuliwa nyama yake. Yeye alikuwa amelala nyumbani kwake, wachawi wakabeba roho yake. Dunia si kama tuionavyo na kuijua. Wakati ulipokuwa akigawana mwili wake na kuchanachana ili kuula, mimi hapo nilikimbia. Niliogopa kwamba wanaweza kunigeukia mimi wakanila vile vile. Kwa hiyo nilikimbia mpaka katika hospitali kuu ya Kinshasa. Na nilipofika pale hospitalini, niliingia ndani ya hospitalini. Nikaona mbele ya ofisi ya daktari mmoja kikundi kikubwa cha watu ambao kila mmoja alikuwa amebeba cheti. Kila mmoja alikuwa akilalamika kuwa huyu daktari ndiye aliyenipima na kuhakikisha kuwa eti nimekufa. Tunamsubiri aturudishie katika miili yetu, turudi katika familia zetu. Hatuwezi kuondoka. Tumeacha mambo mengi yetu duniani. Maisha tunayoishi hivi sasa hayakubaliki. Niliyasikia maneno yao nikapata hamu ya kutaka kusikia zaidi, na nikawakaribia ili kutaka kujua kile kilichokuwa kinaendelea mahali pale na kwa nini walikuwa na hasira kali kiasi kile. Nilimuuliza mmoja wa zile nafsi, akanijibu, rafiki yangu, sisi unaotuona tulikuja hapa hospitalini tukiwa wagonjwa. Sote tulilazwa na baada ya siku kadhaa sisi sote tulifariki. Lakini baada ya kufariki kwetu, huyu daktari alihakikisha vifo vyetu na kusaini vyeti vya kifo. Sisi hatujafa bali tupo hai. Kwa hiyo tumekuja kwake tumwambie kuwa sisi hatujafa, lakini yeye hatusikii. Amewapatia vibali ndugu zetu wachukue miili yetu waende wakaizike. Kwa hiyo hatuna mahali pa kwenda. Ndiyo maana tuko hapa ili kusubiri huyu daktari aturudishe kwenye familia zetu. Ndio kama hivi unavyoona tunadai uhuru wetu. Akaendelea kusema, unavyotuona tumehangaika hivi kwa miaka mingi, kwa hiyo hatukubali. Tunataka kurudi kwenye familia zetu.
Nikasikia huzuni kubwa, inawezekanaje watu ambao wamekufa kwa miaka bado wamesimama hapa nje ya hospitali? Basi nikafanya haraka na kuondoka mahali hapo, nikaenda mpaka majengo ya wodi ya wagonjwa, nikaingia humo, nikafuata korido inayoelekea chumba cha dharura. Nilipofika hapo emergency room, nilimkuta mwanamke alikuwa amelala kitandani na madaktari walikuwa wamemzunguka wakimtazama akitoa pumzi ya mwisho. Walisimama wakimwangalia mpaka alipokufa. Huyo mwanamke alipokufa, madaktari wote walihuzunika na kujisikia vibaya sana, wakasema ameshakufa. Lakini mimi nilimuona yule mwanamke akiwa amekaa karibu na mwili wake na huku akiwaambia madaktari, mimi sijafa. Na alikuwa akiwaambia daktari akae kimya, asiseme kwa kuwa amekufa, kwa kuwa alikuwa hajafa. Mwili wake ulikuwa kitandani na alikuwa ameketi pembeni, na huo mwili maana yake ni kwamba alikuwa tayari amekwisha kufa. Basi mimi nikaamua kwenda kwa yule mwanamke, tukaungana pamoja kuambia madaktari yule mama alikuwa hajafa. Kwa nini mnasema amekufa? Nilimsogelea daktari mmoja mbele yake na kumwambia, daktari, kwa nini mnasema huyu mwanamke amekufa? Kwani humuoni amekaa hapa? Yule daktari alikuwa hatuoni wala hatusikii. Kwa hiyo nguvu zote hizo za kulalamika na kumwambia, hakuwa akisikia hata neno moja. Yule mwanamke alinishika mkono akaniambia, twende tutoke nje. Lakini mimi nikamuuliza swali, mwanamke, kwa nini watu hawa hawatusikii tunapoongea? Ni nini kilichotokea? Yule mwanamke akanijibu, hawatusikii kwa sababu sisi tupo upande mwingine wa dunia. Tupo mahali ambapo hawawezi kutuona. Tumeshapita katika mauti, ndio maana hawawezi kutuona, ila sisi tunaweza kuwaona. Nikashangaa. Hakika huyu mwanamke alikuwa na ujasiri. Ulimwengu wa mochwari. Kwa hiyo akaniongoza katika mochwari, na tulipofika mbele ya jengo la mochwari tulikuta kundi jingine la nafsi za watu. Wengine walikuwa wamekaa, wengine walikuwa wakisukana nywele, watoto walikuwa wakicheza mpira wa miguu, wazee walikuwa wamekaa wakisoma gazeti na vitabu, na vijana walikuwa wamekaa wakizungumza tu kama kawaida ya vijana. Wengine walikuwa wakipigana. Nilishangaa sana kwa sababu nilijua kuwa hapa ni mochwari. Sasa inawezekanaje kundi kubwa jinsi hii limekaa mbele ya mochwari? Tukawasogelea wale watu waliokuwepo hapo mochwari, na tulipowakaribia na wao wakaanza kutukaribia. Tukawa tukitazamana. Yule mwanamke ambaye kwa sasa alikuwa ni rafiki yangu, yeye alikwenda moja kwa moja sehemu walipokuwapo watoto. Alikwenda kwa mtoto aliyekuwa amekaa chini akiwa amejishika tama, akiwa kimya hasemi lolote. Upande mmoja wa mwili wa huo mtoto kuanzia usoni ulikuwa unaonekana kama vile aliungua moto na jicho moja halikuwepo. Yule mwanamke akauliza swali, kwa nini unakaa hivi chini kwenye udongo? Na kwa nini sura yako imejaa huzuni? Yule mtoto akajibu kusema, niacheni, nilikuwa safarini nikitoka mahali fulani, tukapata ajali, mimi nikafa. Kisha walinileta hapa hospitalini, daktari akasema eti nimefariki. Lakini mimi niliwaambia kuwa bado niko hai, ila wao hawakunisikia sauti yangu. Hivyo wakawaita familia yangu na wakaamua kuwapa mwili wangu, tena wakasaini kwenye cheti kuwa mimi nimekufa. Ndio maana sina mahali pa kwenda. Kwa hiyo nakaa mahali hapa daima. Yule mama aliendelea kuwauliza hata watu wengine maswali. Kila aliyeulizwa alitoa sababu yake binafsi, na mwingine alisema, mimi nimezaliwa kabla miezi kutimia, na nilipozaliwa waliniweka mahali fulani kunihifadhi nikue. Walinifunika mahali hapo siku kadhaa. Ilitokea kuwa umeme ulikatika na ikawasumbua mpaka nikafariki. Nilipofariki sikuwa na mahali pa kwenda ili nikomae, kwa hiyo nilibaki hapa naendelea kusubiri siku yangu. Kila mtu mahali pale alikuwa na sababu iliyomfanya awepo mbele ya mochwari. Kila mtu alikuwa akitueleza sababu iliyomfanya akawepo mbele ya mochwari. Basi nilimuona mwanaume mmoja ambaye nilimjua wakati akiwa duniani. Alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini nilishangaa kumkuta mahali pale. Mimi matumaini yangu yote yalikuwa katika watumishi wa Mungu duniani, kwa sababu nilikuwa nikisema mimi ni kijana na siwezi kufa haraka, kwa sababu Nianze kutangatanga. Basi nilimkaribia na kuzungumza naye, nikampatia historia yangu na yeye akanipatia historia yake na jinsi alivyokuja mahali pale. Akasema, niliishi vibaya duniani, nilichezea vyombo vya Mungu, nilitembea na wanawake wengi, wengine walikuwa ni wake za watu, na hivyo niliharibu familia nyingi. Niliiba mali za watu wengine ambao mwisho wake walinisababishia kifo. Baada ya kufa nilijikuta niko mahali hapa. Jambo la ajabu, akaongeza maeneo yake akasema, nilikuwa bado nimebakisha miaka 25 ya kuishi duniani. Kama ningeishi vizuri duniani ningeimaliza miaka yangu yote niliyopangiwa kuishi duniani. Lakini kwa ajili ya laana nilizokuwa nikisemwa juu yangu nilikufa mapema. Kwa hiyo inanibidi kukaa mahali hapa kumalizia siku zangu mpaka siku ya mwisho. Akaendelea kusema, tuko mahali hapa kila mtu mpaka siku yake ya mwisho itakapofika. Kuna watu wanakuja kututoa mahali hapa na wanasema wanatupeleka mahali petu pa milele. Niliona watu wengi sana wakija mahali pale wakiwa wamevaa kanzu nyeupe, na walipokuwa wakifika walikuwa wanachagua baadhi ya watu na kuondoka nao. Na kila mtu alipokuwa anatimiza idadi ya siku alizopangiwa kuishi duniani, hapo watu waliokuja kumchukua. Tukio hilo likawa ni kubwa tena lenye kushangaza sana kwangu. Niliuona ukweli ambao siwezi kueleza vizuri. Ndugu zangu, nataka mjue hivi, dunia haiishii mahali pale mawazo yetu yanapoishia. Dunia sivyo kama tunavyoiona. Kuna vitu vingine ambavyo hatuvioni katika dunia hii. Biblia inasema Bwana ni muumbaji wa mambo yote tunayoyaona na tusiyoyaona. Ni Mungu wa mambo tusiyoyajua pia. Mungu hakutuumba tu duniani, bali aliumba dunia pia, dunia nyingine ambazo hazionekani. Aliumba maumbile mengi ambayo hatuyawezi kuyaona kwa umakini. Dunia ya makaburini. Nilikimbia kutoka eneo hilo nikielekea kutafuta msaada. Ninakoendelea kutangatanga mpaka nikafika makaburini. Nilipofika kwenye makaburi niliona kitu ambacho sikukielewa. Niliona watu wakitoka katika makaburi yao, na kila aliyetoka alisimama mbele ya kaburi lake. Halafu alikuwa na mtu aliyekuwa amekaa katika kiti kirefu kwenye mlango wa kuingilia hapo kaburini. Niliona katikati ya makaburi matuta matuta yakitokea ambayo yalijitokeza yenyewe. Halafu watu wakatoka. Wale wafu waliokuwa wakitoka katika makaburi hayo walikuwa wameoza kabisa. Wengine walitoka wakiwa mifupa mitupu. Kisha wote walielekea mlangoni mahali yule mtu alikuwa ameketi katika kiti. Yule mtu alikuwa ameshika karatasi yenye orodha ndefu mikononi mwake. Wafu walikuwa wakifika mbele yake, wanajisajili, kisha anawaandika na kuwapa kibali cha kutoka. Chunga kuropoka makaburini. Niwaambie ndugu zangu katika Bwana, mnapoenda makaburini kwenda kuzika mtu, usiwe mmoja wa watu wanaolia huku wakiropoka maneno. Inawezekana ikiwa labda ni baba yako anayezikwa, alafu wewe unalia huku ukisema, "Baba, kwa nini umekwenda? Unatuacha watoto wako tunateseka. Kifo chako kitatuingiza katika shida." Hayo maneno unayosema makaburini yatabaki mahali hapo. Kisha maneno ambayo ni roho chafu pamoja na waabudu shetani watakuja usiku kuyachukua maneno hayo yote kwenda kuyafanyia kazi. Hivyo ndugu, kuwa makini sana unapokwenda kusafisha makaburi ya wanafamilia yako. Kisha unaanza kusema maneno, "Mama, tangu ulipokufa sisi watoto wako tunahangaika sana, hatujui la kufanya." Hayo maneno unayotamka yanabaki hapo, yatatimiza neno. Mathayo 12 mstari wa 36, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Usiwe miongoni mwa watu wanaokwenda makaburini na kuongeaongea mambo mazito au kwenda kulilia wafu. Hapo unatoa sadaka maisha yako wewe mwenyewe, tena unataja wewe mwenyewe hukumu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona hao watu wakitoka katika makaburi yao, na walipokuwa wakitoka walikuwa wakijisajili majina yao. Kama nilivyosema awali, wengine walikuwa ni mifupa na wengine walikuwa wameoza kabisa. Baada ya kupata vibali, niliwaona wakienda upande wa pili wa barabara, kisha wanaangalia kushoto na kulia kuchunguza kama kuna watu wamewaona.
Wakiona hakuna mtu anaopita katika eneo hilo, basi wanachota udongo toka chini na wanajimwagia kichwani. Ule udongo unapowagusa tu wanabadilika na kupata miili ya binadamu. Kama marehemu alikuwa ni mwanamke, basi anabadilika kuwa mwanamke mrembo sana aliyejipodoa na kuvalia nguo za kikahaba. Kisha angeanza kutembea barabarani. Iwapo marehemu alikuwa ni mwanaume na yeye angejimwagia udongo kichwani, angebadilika kuwa mwanaume, kisha angeingia barabarani na kutembea kama mtu wa kawaida. Nilishangaa mno kuona jambo hilo. Nikapata wazo ambalo kwangu niliona huenda ndiyo suluhisho la tatizo langu. Nilienda kufanya kama wao, nilijaribu kushika udongo ili nijimwagie kichwani, lakini sikuwa na uwezo wa kuugusa udongo. Nilisikia sauti ikiniambia, kuna wafu wengi ambao wanaishi kama wanadamu. Yapo masaa kamilifu ambao watu waliokufa hutoka katika makaburi yao na kuingia mahospitalini, katika masoko na kununua hata bidhaa. Kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unatakiwa kuomba sana. Muombe Bwana Yesu ili mtu yeyote akija kununua bidhaa kwako na kukupa pesa, basi pesa hizo zisiharibu bidhaa zako wala zisiharibu pesa zako za mauzo. Kwa sababu kuna mtu anakuja kununua bidhaa kwako, kisha anapoondoka pesa zako zinapotea, huzioni tena. Kitu anachokifanya ni kwamba yule mtu anapokuja anachukua fedha zako na kwenda nazo makaburini. Ndio maana watu wengine wanabaki kuwa masikini, hata biashara yake inaweza kufa moja kwa moja. Hiyo ina maana jela, hela zao zimebebwa katika ulimwengu wa giza. Wanaponunua bidhaa zako wanaenda nazo makaburini pamoja na pesa walizochukua ulizowapa kama chenchi, na huko makaburini wanakutengenezea kifo. Ndugu zangu, kuna mambo mengi katika dunia hii. Kuna mji mmoja katika nchi yangu ambao ni kitovu cha uzalishaji wa sukari. Kuna habari za zamani ambazo zinasema kwamba mji huo ulitokana na watu ambao walikuja na kampuni ya kuzalisha sukari, halafu baadaye wakageuka kuwa wazungu. Kwa hiyo watu wa mji huo ambao walikuwa masikini walikuwa wakienda katika kampuni hiyo na kukutana na hawa wazungu ili kuomba msaada. Hawa wazungu walikuwa wakiwaua hao watu walioenda kuomba msaada na kuwafanya kuwa wazungu. Yaani katika familia zao wanamuona ndugu yao amekufa, lakini baada ya siku kadhaa anageuka kuwa mzungu. Yeye anakuwa anawajua ndugu zake wote, lakini ndugu zake wanakuwa hawamtambui kwa sababu ameshakuwa mzungu. Kwa hiyo jambo hilo lilikuwa likifanyika katika mji huo kwa muda mrefu sana kabla ya kuja kugundulika baadaye. Na baada ya kugundulika, hawa wazungu waliogeuzwa pamoja na wazungu wa kampuni wakapotea kwa sababu ya mbinu zao zilikuwa zimejulikana. Basi ndugu zangu, nilipokuwa nikiendelea kuwatazama wale wafu wakitoka makaburini kuelekea kwa watu, nilimwona binti moja akitoka makaburini. Alijigeuza kuwa binti mrembo, kisha akasimama pembezoni mwa barabara, akasimamisha gari iliyokuwa inapita. Yule dereva alivutiwa na ule urembo ule msichana ambaye alikuwa amevaa nusu uchi. Dereva akaanza kuongea naye, nikawakaribia. Nikaanza kumwambia yule dereva, usimkubali huyu msichana, si mwanadamu wa kawaida, ametoka makaburini, sio mwanadamu. Yule dereva hakunisikia. Yule msichana alikuwa na macho mawili kisogoni mwake na alikuwa akiniambia, achana na mimi, usinifuatefuate mambo yangu, endelea na mambo yako. Basi nikahuzunika sana. Alipanda gari na kuondoka na yule dereva. Nilibaki najiuliza, sasa niende wapi? Wapi niende? Sina mahali pa kwenda, sina mahali pa kuishi wala mahali pa kufikia. Nilikuwa nikijiuliza huku nikitembea tembea kama mtu aliyechanganyikiwa, nani atanisaidia? Nani atanipa msaada? Nilikuwa najiuliza katikati ya kuchanganyikiwa kwangu. Soko la viungo vya wanadamu. Pamoja na kwamba nilikuwa mbali na nyumba yangu, lakini nilikuwa na uwezo wa kuona mwili wangu mahali nilipouacha chumbani kwangu. Lakini sikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote.
Basi niliendelea kutangatanga na nilipofika katika moja ya mitaa yetu, nilienda moja kwa moja mpaka katika sheli ya kuuzia mafuta. Mchana tunaifahamu sheli hiyo kama sheli. Nilifika mahali hapo kwa haraka. Nilipofika nilipigwa na butwaa, kwa sababu haikuwa sheli ambayo nilikuwa naijua, badala yake ilikuwa ni soko, wala sio sheli ya mafuta kama tulivyoiona mchana. Nilishangaa sana, nikasema hapa ni sheli au sokoni au nimepotea? Lakini hapana, hapa kuna sheli ya mafuta. Sasa hili soko limetokea wapi? Nikaamua kuingia katika lile soko, nikijipa matumaini kuwa huenda kuna mtu ambaye nitakutana naye ambaye anaweza kunisaidia na kunirudisha duniani. Nilipokuwa bado na hamu ya kurudi duniani, huku nikijisemea, mimi bado ni kijana na ni lazima nirudi niende nikaoe. Siwezi kubaki katika maisha haya. Nilipoingia ndani ya soko nilikutana na wafanyabiashara wengi pamoja na bidhaa zao wakiwa wamezipanga ambavyo bidhaa huwekwa sokoni. Lakini jambo la ajabu katika soko hilo ni kwamba watu walikuwa wakiuza viungo vya wanadamu, yaani viungo vya miili ya wanadamu. Watu walikuwa wakiuza mafuvu ya wanadamu, akili, wengine wakiuza bahati za wanadamu, wengine wakiuza mifuko ya uzazi ya wanadamu, wengine wakiuza damu ya hedhi ya wanawake. Kiufupi, viungo vya kila aina ya mwanadamu vilikuwa vikiuzwa katika soko hili. Lilikuwa ni soko kubwa na wafanyabiashara walikuwa wakipiga kelele kwa sauti kubwa kuwaita watu kuja kununua bidhaa zao. Karibu kwa huduma nzuri, pata mahitaji yako, pata kichwa cha mtu freshi kabisa cha leo leo, pata macho safi ya leo leo. Nikapigwa na mshangao mkubwa, nikajiuliza, mbona sijawahi kuona soko kama hili? Kitabu cha Ufunuo kinaongelea soko kama hilo la kiroho. Nataka kuhakikishia kuwa masoko kama hayo ya kiroho ni ya kweli yapo. Kwa mfano, katika meza moja humo sokoni nilimkuta baba mmoja akiuza bahati za watoto wake. Alikuwa anasema watoto wake wamesoma shule na kufaulu vizuri, lakini hataki wapate kazi. Kwa hiyo alikuwa anawauzia watu bahati ya kupata kazi. Njooni mnunue bahati za kupata kazi. Mezani nyingine niliona mtu akiuza hedhi ya wanawake. Alikuwa akijisifu kuwa amewafanya mabinti ya ukoo wake wapate maumivu makali wanapoingia katika siku zao. Ndugu zangu, yapo magonjwa yasiyopona kwa sababu baadhi ya wanadamu chanzo cha magonjwa hayo ni ulimwengu wa kiroho. Kama unakunywa dawa na hauponi, basi jua ugonjwa wako umetoka huko. Unaenda hospitalini unapewa madawa lakini hauponi, basi kwa eneo la mwili unaokusumbua umeshauzwa katika ulimwengu wa roho, na shetani anataka kukuona ukipata shida kwa jinsi hiyo. Ufunuo 18 mstari wa 11 mpaka 13. Na wafanyabiashara wa nchi walio na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao, tena bidhaa ya dhahabu na fedha na kitu chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba wa marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri wa ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Je, ulishawahi kuona soko ambalo linauza roho na miili ya wanadamu? Lakini katika soko hili walikuwa wakiuza nafsi. Naliona katika meza nyingine walikuwa wakiuza watoto wachanga. Yule muuzaji alisema, mimi ni daktari kutoka hospitalini. Kazi yangu ni kuhudumia wakina mama wajawazito, na mjamzito anapokuja kwenye kliniki na mimba yake, nina uwezo wa kuiba mimba ya mtoto wake. Hata nina watoto niliwaiba tayari, njoo wanunue. Unapokuwa mjamzito omba sana. Mwingine alisema, mimi ni daktari wa magonjwa mbalimbali. Kila mtu akija kwangu akiwa anaumwa kichwa au amechanganyikiwa akili, na achukua akili zake. Karibuni wateja, mnunue akili kutoka kwangu. Katika meza nyingine niliona mwanamke alikuwa akiuza ubongo wa watoto wadogo.
Kwa sababu yeye alikuwa akifanya kazi ya kuhudumia watoto wadogo waliozaliwa wakiwa na hitilafu kama vile mdomo wa sungura au watoto njiti ambao wanahitaji uangalizi maalumu. Huyu mama alikuwa akichukua akili zao na kupeleka sokoni kwenda kuuza. Nilimuona mtoto mdogo akiingia sokoni hapo huku akiwa ameshikilia kitu fulani mkononi mwake. Alifika katika moja ya meza zile akamwambia muuzaji, "Ninauza upendo wa ndoa wa baba na mama yangu. Ninataka baba na mama yangu wakorogane katika ndoa yao. Ninataka kila siku nyumbani kwetu tuwe na ugomvi mpaka baba na mama waachane. Baba amfukuze mama nyumbani." Baba wa mtoto huyu alikuwa na uwezo wa kipesa, ili hali mama yake alikuwa ametoka katika familia ya kimasikini. Yule mtoto alikuwa anataka mama yake afukuzwe na baba yake ili arudi katika umasikini wa nyumbani kwao. Kwa hiyo alikuwa amekuja kuharibu ndoa ya baba na mama yake. Ukiona ndoa yako haina mapatano, ina mikorogano isiyoisha na isiyokuwa na sababu, basi ukiona hivyo, ingia chumbani kwako, piga magoti, ombea ndoa yako. Sema, "Ee Baba, huyu mwanamke nimetoa mahari, nimemuoa. Nasema kuanzia siku ya leo mtu yoyote anayesumbua ndoa yetu ashindwe katika jina la Yesu Kristo." Acha kutangaza mafanikio yako. Watu wengi wameachana katika ndoa, sio kwamba walitaka kuachana, bali ni kwa sababu kuna watu katika koo zao na familia ambao waliingilia ndoa yao na kuiharibu. Ndugu, si kila mtu anayefurahia ndoa yako, kwa hiyo ni lazima uwe makini sana. Watu wengi wanapoolewa, wanaweka picha zao nyingi sana katika mitandao. Hiyo ni hatari. Chukua angalizo hili ndugu. Si kila mtu anayecheka na wewe anakupenda. Ndio maana sio kila siri unaweza kumwambia kila mtu maishani mwako. Hata kama unapitia changamoto, si lazima umwambie mtu. Funga kinywa chako na tunza moyo wako. Biblia inasema, anayefunga kinywa chake anajiepusha na mambo mengi, lakini yule anayeongea sana anakokota shida nyingi sana. Angalia, 90% ya vita ulionayo maishani mwako vinatokana na maneno uliyoongea. Kila wakati unataka watu wakuone wewe na maendeleo yako. Unanunua gari jipya, basi unapita sehemu ambayo kila mtu anakuona. Unakatisha mitaa yenye vijiwe vya rafiki zako ambao bado hawajafanikiwa maishani. Mtu anapoinuliwa huwa hataki tena kutembea na watu ambao hawajainuliwa kama yeye. Ndio maana mara nyingi unakuta amekosana na wale ambao hawajafanikiwa kama yeye. Mara nyingi watu wanachukia kwa sababu furaha yao sio furaha yako. Maisha yako mazuri sio wote wanaokutazama kuyafurahia. Tuna maadui wengi sana tusiowafahamu, na 90% ya maadui zetu ni watu ambao tunakula nao, tunatembea nao, tunashirikiana nao. Kuwa mwangalifu kwa sababu hujui adui zako. Basi ndugu, huyu mtoto alikuja kuuza ndoa ya baba na mama yake. Ndoa hiyo ilikuwa ikiuzwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa mwili ndoa iliharibika na wakaachana. Basi yule mfanyabiashara ambaye yule mtoto alikuwa akimuuzia akamwambia, weka hapo, tutaendelea kuuza. Kisha akampa glasi ya damu. Yule mtoto akanywa, kisha akaenda zake. Katika meza nyingine niliona mtoto mwingine akienda kufanya mapatano ya biashara yake na muuzaji akasema, nilimpatia mama yangu ugonjwa wa miguu, kwa hiyo nimekuja kuuza mguu wake. Wizi wa nyota. Yule mfanyabiashara alichukua mguu kisha akamlipa yule mtoto glasi ya damu, akanywa akaondoka. Tena nilimuona mwanasiasa akija haraka haraka. Huyu mwanasiasa alikuwa amekuja kununua bahati za watu. Ndugu, unatakiwa kuwa makini sana katika maisha. Mtu akikupa pesa, maana yake anataka kutumia nyota yako. Kuna makampuni mengi ambayo yanatumia nyota za wafanyakazi wake katika kufanikiwa. Unapoelekea katika maombi au katika kazi, umesaini barua yako, hivyo basi unapoajiriwa kazini, wenye kampuni wanachukua bahati yako. Kama wakikufanyia usahili, wakakutazama kisha wanaweza hata wakakukataa. Utaona bosi wao wanasema, hapana mtu huyu, mwacheni, msimfukuze, muingizeni kazini. Utapata ajira sio kwa sababu una vigezo, ila ni kwa sababu wameiona nyota yako. Wameona mamilioni ambayo Bwana ameyaweka ndani yako.
Nyota yako ni mafanikio ambayo Bwana ameyaweka ndani yako. Kwa hiyo yakichukuliwa toka kwako, wewe unabaki maskini. Utaona bosi wako anaanza kununua magari, kampuni inakuwa, anajenga majumba. Hizo hela zote za mafanikio anakuwa anazitoa kwenye nyota yako. Anakuwa anaita hela za kwako. Ndio maana ni muhimu kuwa makini, hasa ninyi mnaopenda kula vyakula majumbani mwa watu. Kuna nyumba ukipewa chakula, unapoanza tu kula, kiroho unaanza kutoa vile vilivyomo ndani yako. Unakula huku unatoa nyota yako. Yaani mnabadilishana chakula kwa nyota. Kumbukeni ile habari ya Esau katika Biblia. Esau aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa kupewa chakula. Muwe makini na wezi wa nyota za watu.